Sasa mimi nasema hivi, hebu na tuache kuzembea zembea hivi. Sawa sawa? Let us use our environment. Very conducive environment. Tutafanikiwa. Ikiwa mnawahusisha wakati mwingine na wakuu wa wilaya. Even politicians mkiwahusisha na wao pia. Wakurugenzi. Hivi kweli mkamuona Engineer Munde? Engineer Munde. Kwa sababu sina yeye ana mafungu kwa ajili ya social activities. Haya sasa, mkao na andiko lenu zuri na nini? Engineer Munde atashindwa kweli kuna nini? Kugatua kidogo. Eti kweli mkurugenzi atashindwa kweli kugatua kidogo? Sasa kwanza nyinyi as women mna advantage. Serikali inasema mgawiwe 10 nini? 10% ya mapato ya halmashauri. Sasa nyinyi mkajiunga kama kikundi kwa wanawake, lakini nyinyi mkajiunga kama wanawake wote, halafu mkampelekea Debi, bwana, sisi naye ni wanawake, tunahitaji ile percent. Mna mradi gani? Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hamjatoka? Sasa muelewe hivyo, lakini nikimwambia hapa huyu msaidizi wangu huyu kuhusiana na mambo ya finance. Finance inayokuja pale imeelekeza ya mafuta, ya nini, ya nini, ya nini, utaichukulia wapi? Kwa hiyo inakuwa ni shida. Yaani kile inayokuja ina maelekezo. Kile ina maelekezo. Hii ni ya hivi. So unaona walituletea nyumba za kujenga nyumba za askari na wakasema hizo nyumba za askari wanaita tu. Kwa hiyo wewe ukasema pale, wewe tuchukue hii tujenge nyumba ya ofisa hapa. Si unaona eh? Pamoja kwamba zimekuja fedha lakini zina maelekezo. Lakini kama je mkifanya utaratibu wa namna hiyo mtafanikiwa. I believe mtafanikiwa. Acheni unyonge. Sawa? Tuache unyonge na kuona kwamba sisi tunakandamizwa, sisi sijui na nini. Mimi sidhani kama kuna mtu anawakandamiza. Semeni mnajikandamiza wenyewe. Wazi? Muwe wamoja, muwe na sauti moja, mtafanikiwa. Yaani chochote mnachotaka mtafanikiwa.
Kwa majina naitwa Mosi Boniface Ngozero, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Rufiji, na pia ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake ndani ya mkoa wa kipolisi Rufiji. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi askari wa kike ndani ya mkoa wa kipolisi Rufiji, lakini pia tukiwa na wageni wetu kutoka mkoa wa Pwani. Leo siku nzima ilikuwa ni ya kujifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali yanayohusu mtandao wa polisi wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa askari wa kike kuyatambua majukumu yao, wajibu pamoja na haki zao za msingi kama askari wa kike ndani ya jeshi la polisi. Lakini pamoja na hayo, tumewakumbusha umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja na taasisi nyingine, ni kama vile kutengeneza one stop center, kwa maana ya kuweza kwenda mkono kwa mkono na taasisi zingine kuhakikisha tunaifikia jamii inayoguswa na matukio mbalimbali ya kiuhalifu na kuweza kuyashughulikia kwa pamoja. Hata hivyo, ndani ya mtandao wa polisi wanawake nchini tumeweza kujikumbusha majukumu ya katiba ya mtandao wa polisi wanawake nchini na maazimio ambayo yalitokana na mkutano wa chuo cha polisi Moshi tarehe 13 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Sasa kutokana na maazimio hayo, na sisi tumekuja na muono mbele kwamba tunahitaji kufanya nini kama askari wa kike ndani ya mkoa wa kipolisi Rufiji na ndani ya Tanzania ili kuweza kuijali jamii inayotuzunguka. Ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia na watoto kwa kufata sheria. Yaani sheria kwanza, alafu na mikataba ya kitaifa na kimataifa. Hata hivyo, askari hao nao waona, baada ya kujifunza mambo mengi na kuweka mikakati na muono mbele, imefikia wakati sasa tumeungana kwa pamoja ili kuweza kuwa na nguvu ya pamoja pamoja na wenzetu wa Pwani, kwamba kile ambacho kinafanyika Pwani basi kitafanyika Rufiji na kile ambacho kinafanyika Rufiji kitafanyika kule mkoa wa Pwani.
Ndio maana unaona kwa pamoja tulikuwa kwenye darasa moja kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi Tanzania lina uhakika wa askari wa kike katika utendaji bora wa kisayansi, teknolojia na wa kisasa zaidi. Kama nilivyoongelea kwamba tunashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka katika himaya yetu, na katika taasisi hizo ziko taasisi za msaada wa kisheria. Utakuta kuna kesi nyingi ambazo zinahusu ukatili wa kijinsia ama za mirathi ama nyingine zozote zinazohusu watoto mashuleni. Kwa hiyo tunaposhirikiana nao tunaifikia jamii kwa haraka, na matokeo yake tunaona mafanikio makubwa kwamba tunapokea taarifa nyingi na jamii inatukubali, tunaweza kuwafikia kwa haraka na kutoa huduma stahili ya Jeshi la Polisi kwa muda.
Inspekta Hawa Hamisi Juma, natoka dawati la jinsia na watoto mkoa wa Pwani.
Baada ya hapa na tukishamaliza, ninaomba mama, haya maua ni ya ofisini kwa afande kamanda, isifike limepotea hata moja limelinda.
Mimi ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Pwani. Tarehe ya leo tarehe 12 mwezi wa 9 2020, nikiwa na mwenyekiti TPFnet mkoa wa Pwani Afande Eva Station.
Huenda unayatoa sasa hivi kuyahamishia pale chini, lakini hakikisha umeyalinda wewe mwenyewe. Yakiharibika isiyaponi hiyo. Kwa hiyo nadhani tutaenda kwenye meza kuu pale. Kutakuwa kuna meza kuu baada ya chakula itawekwa pale. Tutayahamishia pale. Kwa sasa hivi yaache nafasi.
Tumefika hapa mkoa wa kipolisi Rufiji kwa dhumuni maalum, na dhumuni lenyewe ni tumepata mwaliko kuja kushiriki kwenye kikao cha Tanzania Polisi Wanawake TPFnet, na pia kuja kushare na wao ni nini wameandaa, na sisi tujifunze kutoka kwao na wao wajifunze kutoka kwetu.
Baadaye wakati mtakuwa mtaka kuanza tutahamishia pale, lakini yalinde kama roho yako. Na sina hakika sana kwamba nyinyi mtakuwa hamna chochote cha kusema wakati wale wanahojiwa. Hivi kwani hamna chochote cha kusema? Mnavyo? Msimama, mpigie makofi. I like it. Yani unakuwa tuna kielele tunavyo. Anavyonukia.
Asante afande.
Sema.
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na kikao, tumejifunza kutoka kwao na sisi tumeongea uzoefu wetu, tunachokifanya kwenye mkoa wetu, tunachokifanya kwenye utendaji kazi wetu.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Afande Eva pamoja na timu yake pamoja na afande wetu Afande Mosi. Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Jambo la pili, ninapenda kuzungumzia kwamba binafsi nimejifunza kitu kikubwa sana.
Na dhumuni maalum ni kwa sababu ya kwamba huu mkoa wa polisi, mkoa wa kipolisi Rufiji, ilikuwa sehemu ambayo ni mkoa mmoja na mkoa wa Pwani.
Nimejifunza mtandao wa kipolisi wa wanawake TPFnet unafanya kazi badala ya dawati la jinsia ambao ni kama ni zao. Kwa hiyo sisi wanawake kwenye dawati la jinsia tunafanya kazi kwa niaba ya jeshi la polisi.
Kwa hiyo vimefanywa tu kugawanywa baadaye, lakini ni watu ambao ni kitu kimoja, vitu viwili ndani ya kitu kimoja.
Kwa hiyo sisi wanawake tunawakilisha jeshi la polisi.
Kwa hiyo ni wenzetu, tunafanya nao kazi pamoja.
Asante afande.
Kufika kwetu hapa ni nguvu kwao, kufika kwetu hapa wao ni nguvu kwetu. Nikiongelea TPFnet, tuseme sasa hilo ni neno la Kiingereza, nimelitamka kwa Kiswahili, ni Tanzania Police Women Network ambayo ilianzishwa mwaka 2007, na mkoa huu wa Rufiji kipolisi ulitenganishwa kutoka kwenye mkoa wa Pwani mwaka 2017.
Asante, mimi nashukuru kwa wamenifanya muhimu sana swala la kusoma. Kila siku mimi niko mahakamani sana, wananipa sana kusoma na nahisi kwamba mwakani lazima.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mkoa wa kipolisi Rufiji ni mtoto wa mkoa wa Pwani. Na kazi tunazofanya kama mtandao wa polisi wanawake ni kutoa elimu mashuleni, kwenye jamii, elimu ambazo zinahusiana sana sana na kazi za polisi, ikiwemo ukatili wa kijinsia na watoto, ikiwemo masuala mengine ya uhalifu, kuwahamasisha wanajamii kutoa taarifa, wasisite kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu.
Awi. Hii inakuja ni kwamba ni baada ya haya mazungumzo yote. Nilikuwa nafanya mazungumzo na baba mmoja. Alikuwa amenizunguka. Sawa? Naomba niwapitishe kwenye mazungumzo alafu tuyaandike.
Kwa sisi tunapoenda kufundisha kwenye jamii, nia ni kuifanya jamii isituogope sisi, isiliogope jeshi la polisi.
Aliniambia hivi, halafu siku tunapeana raha mara ya kwanza, napenda ukae usome, halafu nichukue mwezi utakuwa umechukua sauti.
Jamii iwe rafiki na jeshi la polisi ili iweze kutupa taarifa fiche za uhalifu na wahalifu. Na pia sio tu kutoa elimu kwa jamii, sisi tunatoa misaada mbalimbali, tunatembelea vituo vya watoto yatima, tunatembelea mahospitalini, tunatembelea wanawake wasiojiweza, na pia tunapokea malalamiko ya wanawake waliofanyiwa ukatili kama waliotelekezwa, na pia tunaungana na wenzetu kwa ajili wenzetu wa idara nyingine.
Nasikia? Halafu siku tunapeana raha mara ya kwanza, napenda ukae usome, halafu nichukue mwezi utakuwa akacheka. Mambo akacheka, akaweka hivi akacheka. Wewe ungemsaidia akasema.
Kwa mfano, ofisi za ustawi wa jamii ni ofisi ambayo ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja.
Kaambia ndo maana yake uongozi wa jeshi unapenda sana watu wanaojificha kwenye kisingizio.
Pia madaktari ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja.
Kwanza hairuhusiwi kuficha
Pia wanasheria, mahakimu, waganga wakuu, wote hao ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja.
miaka ya nyuma yeye ameshapitia watu sasa sawa, saidia kesi zangu pamoja kwa
Hizo ndo kazi ambazo sisi tunazifanya kama polisi wanawake.
nilishangaa sana.
Nipo kitengo cha dawati jinsia na watoto. Kwa upande wa Mkuranga, matukio mengi ambayo yanaripotiwa kwa upande wa kesi za jinsia, kuna makosa ya mauaji ambapo kuna baba mmoja aliwahi kumuua mke wake na baadaye akaenda kumfukia kwa ajili ya Za ushahidi. Pia tumekutana na kesi nyingine ambazo tunakutana nazo watu wa jinsia ni kesi za kubaka, kumpa mimba mwanafunzi, kulawiti pamoja na mimba za utotoni. Na kesi nyingi ambazo ni reported na nyingi tumezishughulikia kwa kuzifikisha mahakamani na nyingine bado zinaendelea mahakamani, na tumefanikiwa katika kesi za kubaka ambapo katika wilaya yetu ziliripotiwa kesi kama 72, lakini kesi 30 zinaendelea mahakamani, kesi 25 zimepatiwa hukumu, ambapo baadhi ya kesi hizo kuna wengine wamehukumiwa kwenda jela maisha, kuna wengine wamehukumiwa kwenda vifungo vya miaka 30 na kuna wengine bado kesi zao zinaendelea mahakamani. Pia katika changamoto ambazo tunakumbana nazo, mfano katika utendaji kazi wetu, kuna kesi nyingi kama za kumpa mimba mwanafunzi ambazo nyingi ni reported, lakini matokeo yake tunashindwa kufikia malengo kwa sababu wengi wa watoto ambao wanafanya vile vitendo wakishikana na wazazi wao wanashindwa kuja kuripoti, kutoa taarifa kituo cha polisi kwa wakati. Mathalani, mtoto amepewa mimba. Baada ya kupewa mimba, wazazi wa ule mtoto ambao ni victim wanakwenda kubagaini na familia ya mtendaji ambaye sisi tunamuita ni mtuhumiwa au suspect. Baada ya kufika kule, anamficha yule mtuhumiwa au mhalifu kwamba asitoe taarifa au asimtaje kama yeye ndo alimpatia ule ujauzito. Mwisho wa siku ile binti anakuja anajifungua, na baada ya kujifungua yule mtuhumiwa anashindwa kupeleka matumizi kwa yule binti. Matokeo yake yule binti anakuja kufungua kesi kituoni kwamba alibakwa au
Mkaguzi wa polisi msaidizi Janet Tobias Mandai, niko kituo cha polisi Mkuranga na kazi yangu nafanyia mahakamani kama mwendesha mashtaka kwa upande wa jamhuri. Imeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia askari wa kike majeshini na ikaundwa dawati kwa ajili ya kushughulikia changamoto mbalimbali zinazopata wanawake. Wanawake tunamaanisha maanake wanawake wote, awe raia awe askari. Kwa kupitia TPFnet tunafanya mipango mbalimbali, tunafanya semina mbalimbali, mikusanyiko mbalimbali, tunakusanya wanawake, tunaelezea haki zao, na in case amepata changamoto yote anatakiwa afanye kitu gani. Kwa hiyo tunakuwa tunawasaidia kuwapa elimu ili anajua kabisa anaishi na jamii. Je, akiona mtoto amefanya hivi anatakiwa afanyeje? Je, kama ananyanyasika kwa namna moja au nyingine anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo tunawapa elimu ili na wenyewe waweze kujikomboa kwenye unyanyasaji wowote ule wa kijinsia. Na kupitia TPFnet imesaidia wanawake wengi kupata haki zao. Ukatili wa kijinsia kwa maana kupigwa wanawake, kunyanyaswa watoto, saizi kidogo watu wanaogopa. Wanajua kabisa nikishakuwa reported sheria itachukua mkondo kwangu. Kwa hiyo kidogo saizi inakuwa nafuu, japo kwa tunaendelea kuhamasisha jamii polepole ili iweze kujua hii kuhusu TPFnet na kuripoti hizo changamoto ambazo wanakutana nazo.
Kwa upande wa